Haleluya. Musahau kwemba. Musahau kwemba. Muzeyo muzio usahau. Haleluya. Unajua hizi nyimbo zina ushindi tayari, hizo zenyewe zina ushindi. Lakini kama unaimba na woga woga. Kisha ni ushindi kweli huu. Safari yangu na manya. Na sindagago akako. Oh, safari yangu na manya. Asena sindagago akako. Ino sindagago akako. Sindagago akako. Oh, sindagago akako. Haleluya. Basi mtumishi wa Mungu, karibu. Mungu akubariki. Najua umechoka sana, manake umeshiriki kile ambacho tumekishiriki sisi. Tunajua kabisa kile ambacho tunakihisi hata sasa, lakini Mungu akubariki mno kwa sababu ya kufanya wajibu wako. Shika usukani wa ukubwa, mbwa ukulu ni zala. Haleluya. Kamsikirira kwa maneno. Ukulu ni nani? Ukulu ni zala. Beni gaga. Abanani na kwangu mimi na kwangu bado hii. Lakini Mungu akubariki kwa sababu ya vile ambavyo umefanya. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yohana 15:1 hadi 8. Soma mke wangu.
Yohana 15
1 hadi 8.
1 hadi 8. Maandiko yanasema hivi: Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Sorry. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Amen. Zaburi ya 15:1 hadi mwisho.
Zaburi ya 15 1 hadi mwisho. Maandiko yanasema hivi: Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu?
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kuhusu kukaa. Neno kukaa limerudiwa mara nyingi sana. Katika hapa limetajwa kukaa. Katika ile Yohana 15 kukaa limetajwa mara nyingi sana. Zaburi ya 15, Daudi anauliza swali, na swali hili liko mbele yetu watu wa Migombe. Swali hili Daudi anamuuliza Bwana, ni nani